Bana, mara baada ya Young Africans kupoteza mbele ya Azam Football Club na leo kikosi kimewasili jijini Dar es Salaam moja kwa moja kikaunga mpaka Zanzibar. Tuko na official Mume, tuzungumze nini kimewasibu Young Africans na mipango yao kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo ndugu yangu, uko vizuri?
Nashukuru Mungu. Niko vizuri, afya tele.
Pole sana bwana.
Na nashukuru kwa pole yako.
Wanasema mmewakimbia
Nani hao wanasema tumwakimbia?
mashabiki wa Simba.
Unajua mashabiki wa Simba wao ndo walikuwa wanaongoza kwa kusema kwamba wanatuhitaji sisi. Alafu nashangaa baada ya kufungwa sisi wakawa wana furaha.
Bwana sawa kwamba
Yani walikuwa wanatamani sisi tushinde kabla mechi haijaanza. Wanasemaje? Sisi leo tunawashangilia nyinyi. Mimi nikamwambia yani nyinyi leo mnatushangilia sisi. Kwa hiyo mnatakaje? Tunataka nyinyi mshinde. Nikamwambia kutoka moyoni. Wakasema ndio. Tukafungwa goli la kwanza. Nikawa naangalia nyuso zao wana furaha. Tukasawazisha, wakahuzunika zaidi. Tukafungwa goli la pili, wakawa na furaha, tukasawazisha, huzuni. Sasa mimi nasema hawa watu wanatuhitaji sisi. Mbona tukishinda sisi wanahuzunika? Na waangalia hivi. Tulivyofungwa goli la tatu, wengine walivaa kanzu, walibinuka sarakasi.
Ukasema hao ndo wale.
Fikiria mtu amevaa kanzu anabinuka sarakasi. Zile kachu kama zilizobinukaga anazobinuka Msuva ama Mpanzu. Nimemwona yule Muktari amevaa kanzu anabinuka sarakasi. Vitu viko nje. Nikasema
Ndo hao walisema wanawataka.
ndio huyu kweli alikuwa anasema kwamba mimi nawataka tukutane fainali, mbona anaruka sarakasi hivi? Nikashangaa, nikasema baadaye nikauliza, nyinyi si mko mnasema nyinyi mnatutaka sisi? Akasema kwamba oh, tulikuwa tunasema tu pale nyinyi wanga wanga, nyinyi sio tukicheza nyinyi hatuwawezi. Nyinyi lazima mngefanya sababu yote mtufunge. Nikajua kumbe mlikuwa mnabinuka sarakasi, mlikuwa mnatuombea tufungwe. Sasa shabiki yoyote wa Simba unayemuona wewe, ujue kwa moyo wake kabisa alikuwa anataka sisi tutolewe.
Hayo ndo alikuwa malengo yao.
Ya
Sio kwamba walikuwa wanawataka.
muongo. Mshabiki yote wa Simba ukisikia anasema kwamba nilikuwa nawataka, huyo ni muongo. Alikuwa anataka sisi tutolewe ili yeye acheze na Azam. Na sana sana hakuna shabiki yoyote asiyefurahi.
Kwa kufungwa kwako wamefurahi.
Hebu muangalie mtu kama mchungaji wa Simba. Leo hii kumekucha, hakuna media asiyoishika. Kila sehemu yupo. Sasa huyo mtu hana furaha. Kama una furaha unawezaje kutembea hivi?
Lakini kwenye mahojiano yake anasema kwamba amesikitika Yanga kutoka.
Sura, moyo hausemi.
Moyo anasema
Anasema tu kwamba mimi nimesikitika Yanga kutoka, lakini moyo wake unasema afadhali. Wallahi nakwambia hakuna mshabiki wa Simba anaishangilia kwa moyo kutoka moyoni kabisa kwamba Yanga apite aende fainali. Hakuna. Yanga fainali shekhe asingepoteza. Asingepoteza. Kwa hiyo mshabiki yoyote alikuwa anapenda Yanga afungwe. Mshabiki wa Simba wa aina yoyote akupendelea Yanga ashinde. Kwa hiyo sisi tumetolewa na tunasema kwamba alhamdulillah, kwa sababu kila kitu kina mipango yake ya Mwenyezi Mungu. Huwezi jua cha mbele yako. Na football ndio inavyotaka hivyo. Leo umefungwa, kesho umeshinda, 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 ndio unaweza kushinda mara tuna unbeaten 28. Unajua kwamba tumelichukua likombe mara 4 mfululizo.
hamjai kufungwa.
Ya, mara 4 mfululizo tumelichukua likombe, yani beaten 28. Kwa hiyo ni kitu kigumu, yani kwamba timu kama ya Azam kufikisha unbeaten 28 CRDB ni ngumu sana. Na maana alichukua mara 4 mfululizo. Timu kama Simba kufikisha mara 4 mfululizo unbeaten 28 ni kitu kigumu. Kwa hiyo uwezi yani ukawa unaenda wewe, unaenda wewe, unachukua kombe wewe, kuna siku unafungwa. Ndio siku imetimia, ndio ile. Kwa hiyo mimi hata namwambiaga wife kwamba mke wangu kwamba huu mpira ipo siku unaweza ukafungwa na Coast, unaweza ukafungwa na Mtibwa, tena sio goli moja. Unaweza ukafungwa na Coast hata goli 5, ipo siku. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, unapoona siku umefungwa hata goli 5, umefungwa na Singida goli 4 bila, yani sema kwamba siku imefika ndio hii. Basi kama unajua hilo hutozimia uwanjani.
Nimeona malalamiko baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakizungumzia lile goli la Depo kusema kwamba halikuwa offside. Kwa upande wako mlitazama lile goli. Vipi, Young Africans amenyimwa goli halali?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hawa marefari sio kosa lao. Hawa malanzmeni sio makosa yao. Unajua kutafsiri sheria ni kazi sana, haswa ya soka. Kwa sababu ni vitendo ambavyo sio kama kwenye daftari unakaa kwa dakika 5 unafikiria labda unasema kwamba ziwa Nyasa liko wapi? Unafikiria ziwa Nyasa liko wapi? Au mlima Kilimanjaro uko wapi? Unafikiria we mlima mrefu kuliko yote uko wapi? Everest ni mlima gani? Yaani ni tofauti na referee. Referee, nitaka kuna neno moja nitaka nilitumia hapa lakini niliache tu. Referee yani vitu vyake ni vya live. Ni vya live.
On the spot, yuko pale anataka atoe, anaona hapo anataka atoe maamuzi hapo hapo.
Ni kama tendo la ndoa. Ukiigiza picha ya tendo la ndoa umefanya kweli. Yaani unakuwa sio filamu tena.
Kwa sio
Umeigiza lakini umefanya kweli, lakini umeigiza. Referee ana kitu kinakuja ni live, yani hicho akiangalia kwenye screen, amna repeat, yani ambaye ndo anaangalia, yani kwamba anapoamua yeye ndo ameamua. Yani sio kwamba itarudiwa yeye aamue akiwa anaangalia yeye anaamua taratibu anaamua. Hapana. Referee akiamua kitu ameamua. Kwa hiyo referee wenzetu sasa hivi wamezidisha hadi wana kamera ya referee. World Cup hadi wana kamera. Hadi mtu akizidi nachorwa mistari. Yaani VAR yenyewe hawaiamini. Wamemwekea hadi kamera ya referee. Wanaangalia hadi kamera yake kachungulia vipi. Kwa hiyo marefari, ni kweli lile goli la jana la Yanga ni goli, ni kweli kabisa.
clear goal.
Clear, clear kabisa goli.
Hapakuwa na offside.
Hakukuwa na offside. Je, referee au linesman ameona kwa usahihi? Kwa sababu wewe unapoangalia kwenye screen hivi ya TV unaangalia hivi. Unamwangalia mpigaji, unamwangalia na depu iko wapi. Inarudiwa tena, unamwangalia unaona hii sio offside.
Unaangalia unarudia, ngoja niangalie.
Ngoja nirudie tena. Ngoja tarudia, ngoja tarudia.
Ila ya kwanza hata mwenyewe
Ya kwanza hata mwenyewe uliona goli na ukashtuka. Lakini ya pili unairudia. Kwa hiyo kwamba kweli ya la kweli sio offside, unaanza kumlaumu referee. Kwa hiyo marefari wanapata shida sana. Shida sana. Na wala wachukui hela, maskini ya Mungu, hawachukui hela hata kidogo. Wapo marefari hawachukui hela. Wapo marefari watu wa ibada, wapo marefari wanamjua Mungu, wapo marefari hawachukui pesa hata kidogo. Lile goli la jana ni goli, lakini refari ameshindwa kusaidiwa na kitu kingine. Tunasema sisi sio goli. Haya, haiwezekani tena kurudia, kashasema kati. Hakuna chombo ambacho kinasema kwamba hili sio goli, sema umekosea, ngoja turudie tena uangalie vizuri. Hakuna chombo hicho. Sasa tutamlaumu vipi refari? Mimi kwa upande wangu nasema kwamba marefari wanahitaji msaada mkubwa sana. Kama kuna bajeti TFF, bodi ya ligi, Wizara ya Michezo, basi inunuliwe VAR.
VAR.
Iwekwe VAR pale, VAR. Kama tukishindwa hivyo, tunashindwa vipi Azam TV wakawa wanarudia matukio pale pale uwanjani?
Watu waone.
Kinawekwa KTV chetu pale pale kinarudia kile kiclip kinarudia. Refari anasema hili goli ama sio goli, huyu kashika ama hajashika. Hii inashindikana vipi au mpaka wazungu wafanye? Hiyo inawezekana. Kwa nini ishindikane kuweka VAR uwanjani ya kwetu wenyewe? Kwa nini mpaka tupasuke mabilioni ya shilingi tukanunue? Na kati ya Azam ana uwezo kurudia. Tunamlazimisha Azam. Pepe refari akiwa na mashaka anawaamrisha watu wa Azam, hebu rudieni. Wanairudia mara moja, wanairudia mara mbili, wanairudia mara tatu. Inashindikana vipi? Simu tu. Alo, hebu rudia, anakimbilia kwenye kile KTV chetu tulichokiweka wenyewe. Kuna moja alishai kufanyika mchezo wa Yanga na sijaikumbuka timu gani, lakini Water meneja wa Yanga alikuwa anaangalia kwenye KTV chake, lakini yule refari alirudi kinyume nyume akaichungulia. Akaichungulia pap, alivyoichungulia akaona, akarudi tena kule kwenda kuamua. Yeah.
Na wote Wilson huwa wanapenda kuangalia TV, ana TV chake cha Azam TV inarusha live. Yeye watu wenyewe mnaangalia mpira, anaangalia pale. Kwa hiyo anajua kabisa hii tumeonewa, hii sio sahihi, huyu kafanya hivi. Kuna vitendo vingine macho yako wewe hawezi kuona. Kuna vitendo vingine lazima vikusaidie kamera. Kwa hiyo katika upande wa marefari na watetea na watetea na watetea, japo wapo wengine wanafanya makusudi, wapo. Wapo wengine ni wacha Mungu wanafanya kwa bahati mbaya, wapo. Marefari Mungu awasaidie sana. Na kingine kuhusu marefari, wanapata pesa ndogo sana kuliko mbeba zege wa Kariakoo. Refari wa Tanzania analipwa pesa ndogo sana kuliko winga wa Kariakoo. Na ili tupate kipato inabidi marefali zile t-shirt zao wawekwe wadhamini. Wapo kago, zipo kibao makampuni ya kago wanataka kuweka hapa kwa mwezi walipe milioni 200, wapo. Yes, milioni 200 ikiingia kwa kila mwezi ukigawanywa kwa marefali, refali anaweza kupata mshahara hata milioni 7. Akaishi vizuri na familia yake. Ukimpa kesho milioni 3 afungishe, refali akubali kwa sababu analipwa milioni 7 kwa mwezi, utaharibu mshahara wake. Wapo wadhamini watu wa lagalaga zipo kibao zinataka kuweka hapa kifuani. Wapo wadhamini wengi.
Hili goli ni kama limekuumiza sana.
Yes, of course limeniumiza kwa sababu limenirudisha nyuma. Kwa sababu nilikuwa nichukue kombe, nilikuwa na madhamira yangu mimi kuchukua kombe. Sasa kwamba kama goli limeingia afu limekataliwa, limeniumiza.
Kituo kinachofuata sasa ni Zanzibar bwana, dhidi ya Azam Football Club. Huyu huyu ambaye amekuondosha kwenye michuano ya CRDB.
Ndio.
Utafanikiwa kulipa kisasi?
Yeah, alkisasi haki. Kisasi lazima kilipwe.
Kisasi?
Lazima kilipwe. Kwa sisi Waislamu tunasema kwamba yani usizulumiwe. Mtu akikudhulumu usikubali. Yaani mtu akikufanyia kisasi mlipizie. Yeah. Na unaweza mtu ataka katwa shingo kwa hukumu za kwetu zao akakatwa mkono. Sisi Azam kumfunga NBC ni sheria.
Nyinyi Azam
kumfunga NBC ni sheria.
Kama umeshindwa kumfunga akiwa pungufu, utaweza kweli?
Ile ni CRDB. Ni benki mbili zinazogombana. Ni benki mbili zinazogombana. Sisi hapa.
Mabingwa wa NBC.
Sisi hapa Young Africans ni NBC. Tulichukua CRDB mara 4 mfululizo, lakini tumeiacha sasa hivi. Ni NBC.
Huna shaka na Azam Football Club?
Sina shaka kabisa, sina shaka kabisa. Tunashinda mechi, naamini Pacome akiamka katika ubora wake anamaliza mechi mapema kabisa.
Zanzibar.
Okelo ule mguu ule wa kushoto utapiga assist nyingi sana siku hiyo. Assist nyingi sana. Na kile kichwa cha Mwamnyeto kitadumbukiza mipira mingi sana golini kwa Azam hiyo siku ya tarehe 24. Mikono ya Djigui Diarra itakamata sana pale golini.
Mheshimiwa, mbona ni kama unajiamini sana?
Hiyo najiamini. Okelo aamke vizuri. Alafu yule mwamba Pacome aamke vizuri. Mudasiri simu iko hapa. Tunapiga mtu mapema sana brother. Tunampiga mtu mapema sana. Azamu tushamalizana naye brother. Chake kashachukua. Kilichobaki ni cha wakubwa.
Kilichobaki?
Ni cha wakubwa. Yes.
Hawasumbui.
Yaani asumbui kabisa Azam kwetu sisi. Kilichobaki ni cha wakubwa. Chake kilikuwa kimeshaisha na sisi tumeshasahau.
Kuna wale wanasema Young Africans ameshindwa kumfunga Azam akiwa pungufu.
Yeah.
Ni kwa sababu Young Africans imeshuka ubora.
Yeah.
Kuna uhalisia katika hili?
No, no. Timu iliyokuwa pungufu inaweza ikakudhalilisha. Na tumeona katika soka sio hivyo, timu nyingi zimecheza zikiwa pungufu na zinapiga mpira mwingi na zinapata matokeo. Kupata Azam pungufu jana sio mara moja kwenye soka kwamba alitolewa. Kuna watu wanatolewa hadi wawili. South Africa walitolewa hadi wawili na wakapata goli.
Kutolewa mtu na kadi nyekundu, hilo sio jambo la kutisha sana. Mtu anatolewa na red card na hiyo timu iliyotolewa na red card inapata matokeo. Ni kawaida. Ni kawaida. Kwa hiyo wao wasiseme kwamba tuliwatoa nusu, sasa tunaenda kucheza nao wakiwa kamili. Sisi tumecheza mara ngapi na Azam wakiwa kamili? Tumecheza nao mara ngapi? Azam wakiwa kamili full mkoko na tunapata matokeo. Tunawafunga hadi 4. Mara ngapi? Na Azam anatangulia, sasa tunapiga magoli akina Aziz Ki. Tumwapiga 4 ngapi si nini? Si kawaida tu. Kwa hiyo wao shughuli yao tumeimaliza. Wao tunagawana benki. Azam CRDB, Young Africans NBC. Pesa zinawekwa NBC. Yes.
Wamefurahi sana mjini. Unawaambia nini sasa?
Yes. Nani wamefurahi hawa?
Mashabiki wa Simba.
Hawa wekundu.
Unawaambia nini sasa?
Ninawaambia kwamba mwaka huu walichokipata wao ni kuungana tu. Ni muungano cup. Lakini ligi ya pesa CRDB pesa mane, NBC mane, mane ni la Yanga, NBC Young Africans, CRDB Azam. Simba wao wanaungana ungana tu kwa muungano wameshamaliza. Kwa hiyo wao hawalali na pesa. Wenye kulala na pesa ni sisi ambao tunachagua benki.
Shukrani sana.
Asante sana.